Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa makala zetu za mada mbalimbali zinazozungumzia habari ya dini yetu ya Kiislamu, lakini vile vile kuzungumzia mambo mbalimbali hususan yanayoshabihiana na mambo haya ya dini ya Kiislamu, hasa kuelezea mambo mbalimbali, misikiti mbalimbali, mashekhe waliowahi kutangulia na mashekhe wa zama hizi, na kuelezea vitu mbalimbali ambavyo watu wengi hawavifahamu na sisi tukivibainisha. Ndugu zangu, leo tutamueleza shekhe mkubwa aliyewahi kutokea anayejulikana kwa maarufu wake kama Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Sheikh ambaye amewahi kufanya kazi kubwa katika kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kati ya pigo kubwa sana lililowafika waja wa Allah ni kufiliwa na mwanachuoni wao huyu al-alim al-ulama. Umma wa Kiislamu umempoteza mwanachuoni maarufu sana ambaye ni Sheikh Ibn Baz. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wafuatiliaji wangu wa mada hizi, naitwa Dr. Magumba. Naomba kama utakuwa na swali, utapenda pia kusoma mada hizi na kujifunza, basi usisite kuwasiliana na mimi nikakuunga katika group la WhatsApp. Twende sambamba katika kisa hiki. Historia fupi ya Sheikh Ibn Baz. Kwanza kabisa, Ibn Baz alizaliwa katika mji wa Riyadh tarehe 12 mwezi Dhulhijja mwaka wa 1330 Hijiria katika mwaka wa Kiislamu ndani ya mji wa Saudia. Sheikh Ibn Baz alizaliwa na macho yake mazuri na aliwahi kusoma elimu yake ya mwanzo akiwa hana matatizo yoyote. Katika mwaka wa 1346 Hijiria akiwa na umri wa miaka 16 alipatwa na maradhi ambayo yalikuwa ndio sababu ya kukosa kuona kwake. Ikawa ni sababu ya kufikiwa hali yake aliyokuwa nayo. Kufikia mwaka 1350 Hijiria akiwa na umri wa miaka 20 tu alipatwa na upofu na akawa haoni kabisa. Katika hali ya kutafuta elimu, Ibn Baz aliendelea kutafuta elimu vizuri kabisa. Sheikh Ibn Baz alianza kutafuta elimu ili hali ungali mdogo sana kabla ya kubalehe kwake. Alikuwa tayari ni mwenye kuhifadhi elimu yote ya Qur'ani al-Karim na alizidi kuzama katika elimu ya sheria na lugha, na vile vile alihifadhi kwa moyo vitabu vingi sana vya hadithi. Amepata kuwa na walimu kadhaa ambao walimu wake Sheikh Ibn Baz aliwahi kusoma kwa maulama mashuhuri sana. Kati yao alikuwepo Sheikh Muhammad ibn Abdul Latif ibn Abdurrahman ibn Hassan ibn Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Lakini pia alisoma kwa Sheikh Saad ibn Hamid ibn Ariq, alikuwa kadhi mkuu wa Riyadh. Lakini pia aliwahi Sheikh Ibn Baz aliwahi kusoma kwa Sheikh Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Hassan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, alikuwa kazi mkuu wa Riyadh. Lakini pia aliwahi kusoma kwa Sheikh Hamad ibn Faris, alikuwa naibu mkuu wa nyumba za hazina za Riyadh. Alipata elimu yake pia kwa Sheikh Saad ibn Waqas al-Bukhari, lakini pia alipata elimu yake kwa Sheikh Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif al-Alushi, alikuwa mufti wa Saudia miaka hiyo. Sheikh Ibn Baz alisoma kutoka kwake matawi yote yaliyohusiana na sheria ya Kiislamu, yani elimu ya fikihi, lakini alikaa kwake kwa kipindi cha miaka 10. Kazi alizozifanya na nyadhifa alizopitia, alipitia kazi nyingi sana na aliweza kupitia nyadhifa mbalimbali. Aliweza kuwa kadhi wa wilaya ya Al-Kharaj kwa muda wa miaka 14.
Lakini pia alisomesha katika Al-Mahdi al-Ilmi Riyadhi kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini pia Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz amesomesha elimu ya fiqhi, usuli al-fiqhi, tauhid katika chuo cha sheria kwa miaka 7. Lakini alipewa cheo cha unaibu mkuu wa chuo kikuu cha Kiislamu huko Madina katika mwaka wa 1381 mwaka wa Hijiria wa Kiislamu mpaka kufikia mwaka 1390 Hijiria. Kwa hiyo aliweza kuhudumia katika kitengo cha chuo hicho ndani ya miaka 9. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz alishika wadhifa mkuu wa chuo kikuu cha Madina kutoka mwaka huo 1390 Hijiria mpaka 1395 Hijiria. Ndani ya miaka 6 akashika kitengo cha chuo kikuu cha Madina. Lakini katika mwaka 1414 Hijiria alichaguliwa kama mufti mkuu wa Saudi Arabia. Sheikh Ibn Baz alishika nafasi ya mufti mkuu. Alikuwa ni rais wa kamati ya maulamaa wakubwa pamoja na kuwa na utendaji wa rais wa masala ya utafiti wa kisayansi na hukumu za kisheria za dini. Sheikh Ibn Baz alikuwa rais wa Baraza Kuu la Misikiti Duniani, Baraza Kuu la Misikiti ya Kidunia. Mpaka kufa kwake Sheikh Ibn Baz alishikilia na nyadhifa nyingi sana na zingine hatujazitaja, zaidi zilizohusiana na sheria katika fiqh, kitengo cha fiqh katika serikali ya Saudi Arabia. Vitabu vyake Sheikh Ibn Baz, katika kujishughulisha kwake Sheikh ametumia muda mrefu sana katika kuandaa na kuandika vitabu vingi alivyogusia mada mbalimbali. Vitabu vyake ambavyo vinatumika sana kwa manufaa ya umma wa Kiislamu. Sheikh Ibn Baz alishinda tuzo kubwa katika mchango wa wanachuoni wa Kiislamu duniani. Nao ni tuzo ya Malik al-Faisal ambayo aliipata katika mwaka 1402 Hijiria kwa kazi zake nzuri kwa ajili ya umma wa Kiislamu ndani ya kuandaa vitabu vyake na kutoa masomo mbalimbali katika vitengo vya TV pamoja na redio. Sheikh amewahi vile vile kujenga vituo vya Kiislamu mbalimbali na misikiti na vituo vya elimu katika sehemu yake mbalimbali kutokana na kazi zake. Sheikh amepata wafuasi wengi sana na ametoa wanachuoni wazuri katika elimu yake na sehemu nyingi za dunia ambao kwa hakika wamefaidika kutokana na busara zake. Vile vile mimi mwenyewe mzungumzaji nimefaidika kulingana na fatwa zake. Ukihitaji fatwa za Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, basi usijali, unaweza ukaandika nitumie fatwa za Ibn Baz, nikaweza kukutumia fatwa chache. Lakini pia tuna magrupu ambayo tuna fatwa zake zipo. Grupu la tiba naweza nikakuunga, ndipo grupu la Sole ni grupu la dini ambalo naweza nikakuunga na ukajifunza vitu mbalimbali vya Ibn Baz na sheria mbalimbali za fiqh. Lakini pia Sheikh Ibn Baz amewahi kuwa na vitabu vyake ambayo amevitunga vitabu maarufu kabisa, kama kitabu cha kwanza tukianza nacho ni Wujubu Ittibai Sunna, kitabu kinachozungumzia kufuata sheria. Lakini pia kuna kitabu kingine Al-Hujum Al-Aidi Wujubu Al-Udurujiyu, ni kitabu ambacho alikuwa anazungumzia sayansi, manake ideolojia ya mambo mbalimbali. Kingine kinajulikana kama Hayatu wa Dawatu Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hapa anazungumzia dawa na uhai wa shekhe wake aliyewahi kumfundisha Muhammad ibn Abdul Wahhab. Naye tumemwelezea, lakini pia tutakuja kumtolea historia yake fupi, biografia yake na maisha yake ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, mwanachuoni mkubwa ambaye tumepata naye faida kubwa sana, japo wengine wanamsema vibaya. Kitabu kingine ni Thalathatu Lisailu fi Salat, akizungumzia maswali juu ya swala. Kitabu kingine ni Al-Imanu Sahih wa ma yu'arridhuhu, akizungumzia misingi ya imani.
Kitabu kingine Durusu Muhimmatu lil Ummati Alislamiyya, akizungumzia mambo na misingi muhimu ya Uislamu. Pia kuna kitabu kinaitwa Naqdu Qaumiyatu Al-Arabiyya. Pia kuna Mukhatiru At-Tabarruj. Kuna Mukhallitani fi Siyamu wa Zakah. Kuna Hukumu Sur. Hukumu Sur anazungumzia masuala ya Ramadhani na daku. Hukumu Asuwar. Kuna Hukumu Al-Ihtighfar bil Maulidi Nubuwa Asharifa. Kuna kitabu kingine Tahdhiru min al-Ibtikarat. Hivyo vyote ni kazi aliweza kuifanya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Na pia kuna nakalati nyingi sana ambazo zimenukuliwa kutoka kwake, ambazo zingine pia zilinukuliwa moja kwa moja ambazo hazimo kwenye vitabu. Kwa kweli Sheikh alikuwa ni mchaji Allah aliyejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni mzuri wa Kiislamu, na hapana shaka yoyote kifo chake ni hasara kubwa kwa umma wa Kiislamu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu imamu huyu mkuu wa nyakati hizi zetu za leo. Amin ya rabbil alamin. Maisha yake ya kila siku kwa kweli alikuwa anaishi na watu vizuri. Sheikh Ibn Baz alikuwa akianza siku yake kwa kuswali tahajjud nyumbani kwake pamoja na hali yake. Hakuacha mbali hali yake kama mashekhe wengine. Yeye ni shekhe anajijali yeye, lakini familia yake haina chochote cha dini. Baada ya kuisikia adhana ya alfajiri, alikuwa anakwenda kwenye ukumbi wake wa mikutano na kuswali sunna na kablia ya swala ya fajiri, kisha akilalia ubavu wake wa kulia na kuanza kuzisoma dua masnun, dua zilizothibiti kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisha huelekea msikitini kwa swala ya alfajiri, na anapomaliza huendelea na dua zake na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuanza kuwasomesha wanafunzi wake. Kisha hula chakula cha asubuhi pamoja na marafiki zake, wanafunzi wake na wageni wake huko nyumbani kwake. Halafu huelekea katika maktaba yake ambako wasaidizi wake pamoja na makatibu huwa wanamsubiri kwa maagizo yake juu ya masala mbalimbali ya elimu. Sheikh mara nyingi alikuwa akiswali swala ya dhuhuri katika msikiti wa Riyadh au nyingine katika maktaba yake ambako alishajengewa msikiti wa Jamia hapo hapo. Akishamaliza swala ya dhuhuri alikuwa anarudi katika maktaba yake na kufanya kazi mbalimbali. Alikuwa na tabia ya kuondoka mwisho kabisa baada ya wafanyakazi wote kuelekea manyumbani kwao. Ilikuwa ni tabia yake kuwaalika marafiki zake na watu kwa jumla kwa chakula cha mchana huko nyumbani kwake. Baada ya kuswali swala ya alasiri, Sheikh alikuwa na tabia ya kujipumzisha kidogo. Alikuwa akiswali swala ya magharibi msikitini na kisha mamia ya watu humsubiri katika ukumbi ambako alikuwa akitoa mihadhara kila siku pamoja na kuyajibu masala mbalimbali. Halafu baina ya adhana na ikama ya swala ya Isha alikuwa akitoa khutba fupi. Watu walikuwa wakinukuu na wakikaa na kalamu na daftari. Katika kujihimiza sana na sunna za Nabii sallallahu alaihi wasallam, Sheikh alikuwa ni mtu wa muhimu sana akifuatilia sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akihakikisha anazifuata sunna za mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheikh alikuwa akifunga katika siku za Jumatatu na Alhamis na akipendelea kusafiri katika siku hizi, na vile vile katika siku ya Jumamosi akipendelea sana kusikiliza redio na akisomewa magazeti ya kila siku ili apate kujua yale ambayo yanaendelea ulimwenguni. Na katika tatizo lolote alikuwa akitafuta ufumbuzi kutokana na Qur'an na Sunna, na alikuwa hajinasibishi na dhehebu lolote. Katika ashur awakhir min Ramadhan, Yaani siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani, Sheikh alikuwa akikaa Makka, na katika siku za hija au haj alipendelea kuwa karibu na watu kwa kuwafunza, kuwapa mawaidha na kuwaongoza katika njia ya haki. Baada ya hija alikuwa anakwenda Taif kwa mapumziko ya siku kidogo. Popote alipokuwepo, kazi yake ya dawa iliendelea kama kawaida ya mwanachuoni. Hakika Sheikh Ibn Baz pamoja na kukosa kuona upofu wake, lakini hakunyima watu elimu. Alikuwa ni mwanachuoni alim aliyejaa bahari. Alijaribu sana kuielekeza elimu yake iliyojaa bahari ya elimu, fikhi, kadhi, mufti mchaji Allah kipenzi mkarimu. Ametuachia hazina kubwa ya elimu isiyo mithili, elimu kubwa ambayo mpaka leo mashekh lazima watoe fatwa zake. Lazima shekh akitoa fatwa hususan za fiqhi na zingine za hadithi lazima apite katika mapito ya Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz alifariki dunia mwaka mmoja na mwanachuoni mkubwa wa umma Sheikh Al-Albani walifariki katika mwaka mmoja. Kifo chao kikiwa kimefuatana na Sheikh Ibn Uthaymin, lakini pia kifo chao kilifuatana na Sheikh. Kwa hiyo mashekh watatu walikufa wakifuatana, yani Sheikh Al-Albani, umeona, Sheikh Ibn Baz, umeona, na Sheikh Ibn Uthaymin. Ilikuwa pigo kubwa kwa umma wa Kiislamu kupoteza wanachuoni watatu wakubwa kwa wakati wa karibu. Kwa hiyo tunaona, kwanza niseme ni dalili ya kiyama. Ni dalili ya kiyama kupoteza mashekh wote wa karibu kwa wakati mmoja. Ndugu zangu, mnamo mwezi wa 5 tarehe 13 1999, tarehe ya Isran au tarehe ya wazungu, Sheikh Ibn Baz akawa amefariki ndani ya mji wa Makka na wakawa wamemstiri. Kwa hiyo miaka ya 90, karne ya 20, wakawa wamekufa masheikh wakifuatana.
Bonyeza alama ya like. Naitwa Dr.
Basi fuatilia Sheikh nikimuelezea Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Ibn Baz walikuwa wamekufa wakifuatana.
Magumba na kualika katika channel yangu ya YouTube hii ili uweze kupata masomo mengi. Bonyeza alama subscribe, lakini pia share kwa wengine. Vile vile ndugu yangu, na kualika katika group la WhatsApp la mambo haya haya, mambo mbalimbali, hasa mambo ya dini, historia, na utajifunza vingi vya kidunia, mada mbalimbali, mada kede kede, mada hizi hizi.
Asante sana kunifuatilia, na kama utapenda mada hizi basi endelea.
Ukihitaji kuungwa katika grupu hili la WhatsApp, andika niunge katika group letu la WhatsApp la mambo haya, mambo mbalimbali. Ukishaandika niunge, ndugu yangu, nitakuunga katika WhatsApp namba inayoonekana hapo juu kwenye grupu, na utajifunza vingi. Bonyeza alama ya subscribe, pia ulike na ushare. Ni wako Dr. Magumba, asante.